Nina dini na sichukii dini, tatizo sio dini, tatizo wenye dini. Siku hizi kwenye dini eti kuna mabosi, hata wafanye dhambi mchungaji hawagusi. Wamemuacha Yesu, wanasifia dhehebu, habari zao mbaya ziko kila sehemu. Akitoa mchango awekwe kwenye bango, jina lake litajwe muda wa matangazo. Ukitaka ahame mtoe kwenye cheo, wakati wa maombi wanatimua mbio. Amepiga mkewe damu imemwagika, ibadani katulia, utasema malaika. Wameweka vikao kumsema Mama Esther, hao kanisani ndo wanaongoza sifa, waimbaji wanaimba na wamelewa sifa, wanakata viuno eti Bwana ni wa sifa, eti kwani dini inaruhusu kulewa? Jana walikesha baa, leo wako kwa ibada.
Wasishangae kwanza mimi. Kwanza mimi nimeshabatizwa tayari, nimeshakuwa Mkristo. Wanajifanya wanataka tuokoke. Kuokoka kitu gani bwana? Kwanza neno linasema roho ilazi, mwili ni dhaifu. Potelea mbali.
Nina dini yangu, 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 nina dini yangu,
Nishasema mimi nishabatizwa. Kwa nini? Mbele kwa mbele. Piga pombe
Ninawaonea huruma, moyo wangu unauma, ninawaonea huruma.
nina dini yangu, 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 nina dini yangu,
Una dini yako mama, itakupeleka wapi? Mpe Yesu maisha, Yesu akubadilishe mpendwa, Yesu akutetee.
Nina dini yangu,
Una dini yako sawa, mpe Yesu maisha. Hey, hivyo ndivyo ambavyo watasema watu wakati tunapowauliza habari ya kumpa Yesu maisha. Kila mmoja atasema mimi nina dini yangu. Wengine watasema nimebatizwa mahali fulani, wengine watasema nimepokea kipaimara, wengine watasema nimebatizwa maji mengi, wengine maji machache, lakini ndani yao matendo ya kumtukuza Mungu hayapo. Mpendwa wangu, sikiliza, unayoyafanya hayo hayana kibali mbele za Bwana. Hata kama una dini yako nzuri sawa, lakini okoka, mpe Yesu maisha. Neno la Mungu linasema itafika wakati watu watasema tulitoa pepo kwa jina lako, lakini Bwana atasema ondokeni kwangu, siwajui, maana mmekuwa kama watu msio na maana. Kwa nini mpendwa ufanye kazi ngumu na uwe mtu wa kukataliwa? Fanya kazi ya Mungu kwa imani, mpe Yesu maisha, badilisha maisha yako. Dini haitakusaidia chochote. Umeng'ang'ania dini, umekamata dini, lakini mpaka leo hali yako ni mbaya. Inaumiza sana kuona wazee wa kanisa walevi, wazee wa kanisa wanakunywa pombe, waimbaji ndio wazinifu wakubwa. Kanisa limeharibika. Dini mpendwa sio ya maana kama Yesu aliye hai. Mungu awabariki sana. Amen.